Asifiwe.
Amen.
Kuna mafundisho ya siku ya leo ambayo tutajifundisha. Na tuingie kwa mfungo, maana saa 9 huwa Mungu anapigania na kuokoa na kufungua watu wake. Kwa hiyo najua lazima Mungu atakutendea jambo endapo utakuwa na imani. Najua Mungu anaweza akakufungua endapo utakuwa na imani. Tuchukue imani tukaombe kwa ajili ya neno la siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa Nazareti, ni mchana mwema, nikushukuru kwa sababu ya andiko ambalo umetupa. Umekuwa mfalme wa amani, wewe simba wa Yuda, atukatamalaki ukaonekane, ukashushe mafundisho kutoka kwako, ukatupea mioyo yetu na tukajifundishe kwa neno lako. Ni katika jina lako Yesu nimeomba hata nikiamini. Ushindi ukiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mafundisho ya siku ya leo nimeyapa kichwa ushindi ukiwa na Bwana. Tutaingia kwenye kitabu cha Yoshua 6 kuanzia penyewe. Yoshua 6 kuanzia penyewe. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa katika kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja. Fanya hivyo siku 6. Na makuhani saba watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba mtauzunguka mji mara saba, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na huo watu watapanda kila mtu akienda mbele kukabili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inakwambia ya kwamba basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Amen.
Amen.
Kuna mambo katika maisha yetu na kuna ugumu na shida ambazo tunakutana nazo katika maisha ya kila siku. Haijafanywa kwa sababu ya mtu mwingine, imefanywa na imeandaliwa kwa sababu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inaniambia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anatoka kwenye mji wa Yeriko, na tena hakuna mtu ambaye alikuwa anaingia kwenye malango ya Yeriko. Malango ya Yeriko yalikuwa yamefungwa na ni kwa sababu ya wana wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Yeriko wakajitenga, wakasema hawatasemezana na watu wa nje, hawataruhusu watu waingie na wao hawataenda nje. Wakaanzisha shughuli zao wenyewe, wakajitenga na makabila mengine, kwa maana walijua endapo watashirikiana na makabila mengine, Israeli itapata nguvu ya kuingia huko ndani. Wakajifanya kukaa wao peke yao. Haleluya.
Amen.
Hata kwenye maisha ambayo tunaishi, kuna wale wapendwa ambao wamejitenga na wengine. Kuna wale wapendwa ambao wamehama kwenye mji kwa sababu hawataki kushirika na wewe, kwa sababu hawataki kukaa karibu na wewe, wamejitenga na wewe. Mambo wanayofaa unapokaribia wanaondoka, wanakuwa na sherehe unapokaribia wanazihamisha, wanakuwa na mipango unapojua wanaiondoa, kwa sababu hawataki ushirikiane na wao. Haleluya.
Amen.
Hata mji wa Yeriko ulikuwa umefungwa. Mji wa Yeriko ulikuwa ushirikiane na watu wengine, kwa sababu walijua wana wa Israeli wataingia ndani. Neema ni kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli, msiogope kwa sababu mji wa Yeriko umefungwa. Msifadhaike kwa sababu malango ya Yeriko yamefungwa. Msifadhaike kwa sababu hamjui namna utakayoingia kule ndani. Nataka niwaambie, ewe Yoshua mwana wa Nuni, chukua wana wa Israeli wauzunguka ukuta wa Yeriko siku 6 kwanza. Wanaweza pewe sifa.
Amen.
Amewapa kazi. Yeriko, ukikuja kwenye uhalisia, Bwana Yesu apewe sifa, ilikuwa ni kubwa.
Amen.
Yeriko ungechukua Kakamega, chukua Kisumu, ongezea huko Bungoma, ongezea na Busia, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndipo sasa inakuwa Yeriko moja, na walikuwa wametengeneza ukuta umeizunguka. Haleluya!
Amen.
Lakini wakawaambia wana wa Israeli, mtazunguka ule ukuta kwa siku moja. Haleluya!
Amen.
Hawakuangalia ni mama, hawakuangalia ni mzee, hawakuangalia ni mtoto, hawakuangalia ni kiwete. Bwana alisema mtazunguka ule ukuta siku 6 kwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwenye maisha watu tunaenda kuomba kwa sababu ya adui. Unakuja sasa na adui amepata nguvu. Umeenda kwenye mfungo, unarudi na adui amepata nguvu. Unarudi unalia, Mungu yenu na bado hajasikia. Bado amekupa nafasi, ulie ulie, yule adui aone kama ana nguvu, ndiposa Mungu ashuke kwa ajili ya kumfedhesha. Jina la Bwana lipewe sifa. Linasema ya kwamba siku ya saba akawaambia, utawachukua wazee na wazee saba wawe na pembe saba za mwana-kondoo, na watatangulia mbele ya ile sanduku, wakipuliza lile sanduku baada ya kusuka mara saba, atakayesikia sauti shangilieni kwa nguvu, na ule ukuta utaanguka. Amen.
Amen.
Acheni waambie, ukuta wa Yeriko haukuanguka kwa sababu ya mchezo. Ukuta wa Yeriko kuanguka ilikuwa ni shughuli kwa wana wa Israeli.
Amen.
Ulikuwa ni mtihani ambao ungefanya wana wa Israeli wakate tamaa. Ulikuwa ni mtihani ambayo wewe ungeusikia siku ya leo ungekata tamaa. Haleluya.
Amen.
Ukuta wa Yeriko kuanguka na kubomolewa. Wewe ona, chukua Kakamega County, chukua Busia, ongezea Bungoma, eka na Kisumu, tunaanza kuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata tukisema Kakamega County peke yake tuzunguke nje mara saba leo, najua wengine wetu tutamaliza mwezi mmoja hatujamaliza kuzunguka hata mara ya kwanza. Lakini wana wa Israeli walijipa moyo, wakasema tunaye Bwana na atatuongoza, atatupigania, atatupa nguvu. Wakazunguka siku ya saba mara saba. Haleluya! Hakuna aliyeomba maji, hakuna aliyetaka chakula, walitiwa nguvu na Roho Bwana, wakazunguka na wakashinda. Haleluya!
Amen.
Wale wazee hawakuwa na kiburi, walipuliza zile tarumbeta na wakaambia wana wa Israeli, mtakapoisikia ile sauti ya tarumbeta, shangilieni kwa nguvu na ukuta utaanguka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna matukio mengine ndani ya maisha yetu yanaposimama inahitaji tumshangilie Bwana na itaanguka. Amen.
Amen.
Watu wengi wamekuwa kumlalamikia Bwana. Mungu akamwambia Musa, mbona mnanililia? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine unasonga mbele pasipo kujua kuna shida. Wakati mwingine unasonga mbele pasipo kujua kuna maadui wanakungojea. Wakati mwingine unasimama unajipa imani bila kujali nani anasema, bila kujali nani ameamrisha. Jipe tu imani. Mungu anakomboa, Mungu anatenda. Yeye ndio yule jana, leo na hata milele. Ikiwa aliwapigania wana wa Israeli, akawapa chakula jangwani, akawapa na nguo, akawapa na maji, akawapa na hifadhi, akawapa kinga ya Roho Mtakatifu na akawapa na kinga ya kimwili, wewe atashindwa kukusaidia? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikiwa wana wa Israeli wakatembea kwa miaka 40 kule jangwani wakiteseka, wakihangaika, Mungu akiwachuja akisema huu ni uzao mbaya usiende, huu ni uzao mbaya ubaki, huu ni mzuri utaenda. Lakini aliwapa chakula wote waliomhifadhi, aliwapa chakula, waliomwamini aliwapa chakula. Hakuangalia ni akina nani, lakini aliachilia na maji, akawapa na chakula, akawaongoza kwa wingu.
Siku hizi anamwita Mungu mara moja tu, tayari ameshachoka. Anamwita tu Mungu mara moja, ameshachoka. Kuna watu wengi wanamlilia huyo Mungu. Kuna watu wengi wanang'ang'ana wa kumhitaji huyo Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo 6:15 ukisoma, kuna ujumbe unasema mahali pale, ikawa siku ya saba wakaondoka asubuhi na mapema, wakati wa mapambazuko, wakazunguka mji vivyo hivyo mara saba. Ila siku hiyo walizunguka huo mji mara saba. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 15 unasema ya kwamba waliamka mapema wakati wa mapambazuko, jua liliwakuta kama wameanza shughuli, wakazunguka ule mji siku ya saba, na hiyo siku ilikuwa tofauti, wakazunguka mara saba. Haleluya! Kuna siku ya mwisho ambayo unahitaji Bwana akutendee. Fanya na bidii, fanya na nguvu, na Mungu atakutendea. Siku ya kwanza wakazunguka mara moja wakarudi kwenye kambi. Siku ya pili wakazunguka mara moja wakarudi kwenye kambi. Hata siku ya sita wakazunguka mara moja wakarudi kwenye kambi. Hii siku ya saba wakaamka mapema. Haleluya! Yaani wakasema ya kwamba hatutaki tuchelewe kwenye mandazi, hatutaki tujishughulishe na mambo ya chai, hatutaki mambo ya kukula. Ina maana siku ya leo tumejipa ile nguvu ya kufunga, tumejipa tumaini, tunajua ile nchi ya ahadi tuliambiwa tutapewa, tutaingia. Kwa hiyo tunaenda mapema tukijua lazima tutaingia. Haleluya! Na Bwana akawapa na kuambia, mtakapoona ukuta umeanguka, kila mtu apige vita, apige sauti, ashangilie na asonge mbele. Ukienda kukabili, pigana na ule adui katika maombi, pigana na ule adui pasipo kumuogopa. Haleluya! Yeye ni Mungu wa majeshi, ako nasi usiku na mchana, ako nasi popote tuendapo, amesimama nasi, ametupa ulinzi wa Roho Mtakatifu. Nani asimame juu yetu kama yeye ameshatutangulia? Hakuna atakayetutisha, hakuna atakayetushutua, kwa maana anasema ya kwamba kabilieni mbele, songeni, moto wako uko kule, yeye ni moto ulao, yeye hatishwi na chochote. Anaposema atakupa, lazima akupe. Haleluya! Wengi sana wamebarikiwa wakimwamini huyu Mungu. Watu wengi sana wameinuliwa wakimwamini huyu Mungu. Watu wengi wamekombolewa wakimwamini huyu Mungu. Na mimi ni mmoja wale tunakombolewa na Mungu. Haleluya. Mstari wa 15 katuambia vizuri. 15 nimesema waliamka asubuhi na mapema. Haleluya. Kuna wale wanapoamka asubuhi wanasema nataka chakula, jana nililala njaa. Biblia inasema ya kwamba wote walirauka kwenda kuzunguka ukuta. Haleluya. Na sisi tutarauka kwenda kuzunguka milima ya wale wanaotupiga vita. Tutarauka mapema twende tukamwombe Mungu wa majeshi atufungulie malango na atupe na ushuhuda, atupe na neema ya kushinda. Haleluya. 16 inasema kwamba hata mara ya saba makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu. Haleluya. Yoshua akawaambia na watu mara ya saba, piga kelele kwa sauti, piga kwa shangwe, shangilia, kwa maana Bwana amewapa huu mji. Haleluya. Lolote unalolitamani Mungu amekupa, chochote unachokihitaji Mungu amekupa. Chukua tu imani, kikiombea Mungu atakupa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mwingine Mungu anatulia kidogo akuandae kwenye safari. Maisha magumu unayoyapitia ni ushuhuda unaotengenezwa wa kesho. Maisha unayoyapitia magumu, Mungu anaandaa safari yako. Haleluya. Mungu haachilie vitu vikuja kwa njia rahisi. Lazima Mungu akupe milango. Lazima Mungu akupe mitihani. Lazima Mungu akupe. Unaweza ukahitaji mlango mmoja ndani ya maisha yako. Unapomwomba kwa Mungu, na Mungu alipokuwa wa ajabu, anafungua milango hata karibu 50. Kazi inabaki ya kuchagua ni mlango upi utakaoingilia. Haleluya. Usishangae ama usiogope kwa sababu ya kuchekwa. Mimi hata ukianguka mara 100, Usiogope kwa sababu ya kuchekwa. Wanapokucheka waambie, mimi sijakata tamaa. Ni njia mbaya tu niliipata, ni njia mbaya niliipitia, lakini bado nimejipa imani na tumaini. Najua hakika nitapata njia iliyo sahihi na nitaendelea. Haleluya. Wanaambia wapendwa, wakati unaanguka kwenye safari uliyoianzisha, angukia mgongo na uangalie umbali uliopo na kule mbinguni, umbali uliopo na kule unakoenda, utaamka haraka na uendelee na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 19 nasema ya kwamba lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba.